Katika kukuza mapato na kuchochea uchumi wa nchi kupitia diplomasia ya mikutano, Kituo cha Kimataifa cha Mikutano Arusha AICC kimeweka mkakati wa kuhakikisha kinahudumia mikutano zaidi ya 30 ya kimataifa, hatua itakayowezesha mzunguko wa fedha wa zaidi ya shilingi bilioni 120 katika mwaka wa fedha 2023/2024. Akizungumza na wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mwendeshaji wa AICC Ephraim Mafuru amesema katika kufanikisha hilo wamejipanga kuboresha miundombinu kwa kupanua kituo cha kimataifa cha mikutano cha Julius Nyerere JNICC pamoja na kujenga kituo kipya cha mikutano cha Mount Kilimanjaro International Convention Center utakaokuwa na uwezo wa kubeba watu zaidi ya 3,000 kwa wakati mmoja.
Lakini tumekuwa kwa asilimia 27 mwaka hadi mwaka kuanzia mwaka 22 hadi mwaka 23. Kwa hesabu zilizowasilishwa kwenye ripoti, revenue zetu zilikuwa bilioni kama 18. Revenue stream zetu, nani anachangia nini? Ukiangalia vituo vyetu vya mikutano ndio vinaleta fedha nyingi, ikifuatiwa na hospitali. Kwa hiyo vyote viwili hivi, moja imeleta, hii ni AICC zaidi ya bilioni 5.4 na JNICC iko kwenye kama 4.4. Lakini tuna hospitali pia ambayo imeleta zaidi ya bilioni 4 na milioni 500. Kwa hiyo hii ni kwenye revenue ambazo yes zimekuwa zinashuka, tunaelewa, sasa hivi zimeanza kupanda na tunaamini tutazipandisha zaidi. Slide hii ni picha inayoonyesha faida. Najua kuna watu wanahitaji story, mnatengeneza faida. Ni kweli tumejiendesha kwa hasara kwa miaka kadhaa, kama unavyoona grafu hii ilishuka, lakini kuanzia 21, 22 tumeendelea kujiendesha kwa faida, na kwa hesabu ambayo imewasilishwa ni pre-audited financial statement, mwaka jana tumeweza kutoka kwenye hasara ya milioni 500 kwenda kwenye faida ya bilioni 1.1. So from a loss-making business to a profit-making business that is now being transformed to generate more revenue, especially foreign currency, ili azma ya Mheshimiwa Rais ya kujitegemea kwa foreign currency iweze kutekelezwa. Kwa sisi ni moja kati ya sekta ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa kuleta pesa za kigeni hapa nchini Tanzania.
Katika hatua nyingine, Mafuru amebainisha kuwa AICC inakabiliwa na changamoto ya ulipaji hafifu wa madeni hasa kwa taasisi za serikali, ambapo mpaka sasa wanadai kiasi cha shilingi bilioni 7.4 huku shilingi bilioni 4.76 yakiwa ni madeni ya taasisi za serikali. Kwa upande wa faida, AICC imeanza kutengeneza faida ambapo kwa mwaka ulioishia Juni mwaka 2023 walitengeneza faida ya bilioni 1.1 kutoka kujiendesha kwa hasara kwa shilingi milioni 500. Kwa sasa Tanzania ni ya tano barani Afrika kwa idadi ya mikutano ya kimataifa ambayo imefanyika nchini, ambapo ni sawa na asilimia 10 ya umiliki wa soko. Leila Merey, Manara TV.